Nimetazama penalty kadhaa kama tatu ambazo Pacome amecheza, ila mimi simuoni Pacome kama ni penalty taker mzuri. Pacome sio penalty taker mzuri, ila ule umaarufu wake ndani ya Yanga inawezekana unampa hiyo authority ya kupewa penalty acheze. Rejea hiyo penalty.
Nampa hiyo nafasi, sio authority, hapewi mamlaka, opportunity.
Inampa hiyo nafasi ya kucheza hiyo penalty.
Sasa
Nitakuonyesha kwenye penalty hii hapa, alafu utarejea kwenye penalty ambayo alicheza dhidi ya Simba. Ile penalty dhidi ya Simba ile ya tano ile, unaikumbuka ile? Utaenda kuicheki ile penalty. Turudishe direct kwenye penalty hapa, nitakuonyesha kwa nini nasema Pacome sio penalty taker mzuri. Yaani anavyojiposition kwenye box lake ili aende akacheze ile penalty, mwili wake unaonesha kabisa mpira anapeleka wapi.
Ile pale.
Angalia hapo. Unaona mguu, angalia mguu wake wa kushoto na mguu wake wa kulia ambao ndo unacheza mpira. Halafu angalia mwili wake umebendi kwenda upande wa kushoto. Halafu ule mguu wa kushoto uko nyuma kidogo, kwa kuashiria kwamba mwili wake wote utakuwa unaegemea upande ule. Umeona vizuri? Haya, tusogee mbele tu anapocheza. Twende mbele. Hapo hapo. Rusha kidogo kidogo nyuma, samahani director. Nakusumbua kidogo lakini ndo sehemu ya kazi. Hapo kidogo tena. Kidogo tu. Oye uone kitu. Hapo. Unaona mguu wake wa kushoto hapo, hiyo sio ile picha ya mwanzoni, si? Lakini bado angalia mguu wake wa kushoto ndo mguu ambao bado unaonekana utabeba mwili. Na mkono wake wa kushoto namna ambavyo ameweka maana bado ndo ambao unaonekana utabeba mwili. Energy itakusanywa kwenye mkono wa kulia. Unaona mkono wake wa kulia jinsi alipoweka. Atusogee tena kidogo. Sogea tena kidogo hapo mpaka anaenda kunyanyua mguu, cheki atakavyoenda kukita mguu mara ya mwisho hapo. Mguu wake wa kushoto tayari uko nyuma vile vile. Uko nyuma vile vile.
Sawa sawa,
Alafu angalia mguu wake, mkono wake wa kulia ndo ambao una generate energy ya yeye kwenda kushoot. Of course pia ukiwa unakimbia mguu wako yani ule mguu ambao utakuwa uko nyuma, automatically mkono wako ule mguu ambao uko nyuma hauwezi kuwa na nguvu, hauwezi kuwa ndo unazalisha nguvu ya wewe kwenda kupiga step nyingine. Ila ule mguu wako, ule mkono ambao utakuwa uko nyuma na mguu wake ndivyo ambao vitatumika kwenye action ambayo unaenda kuifanya. Sasa kwa golikipa mzuri anaweza kucheza kirahisi penalti ya mchezaji kama Pacome, kwa sababu tangu kwenye step yake ya kwanza, yani ile movement yake ya kwanza ya kwenda kucheza penalti, tayari mwili wake unaonekana kwamba utaenda kuegemea upande gani.
kama Aishi Manula.
Kwa hiyo tayari unaona penalti yake itaelekea upande gani.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.